Ukaiangalie madhabahu ya baba yako.
Go and look at the altar of your father.
Una ile madhabahu anayoitumikia baba yako, uende ukaivunje.
And that altar that your father said, go and break it.
Kuna uhusiano gani kati ya Gideoni una madhabahu ya baba yake?
What is the relationship between Gideon and the altar of his father?
Kwa nini Mungu asingemwambia nendaka tu wewe, nendaka uende ukashinde vita?
Why did God not just tell him to go?
Kwa nini anamwambia kabla ya kwenda vitani urudi kwenye madhabahu ya baba yako ukaishughulikie kwanza?
Why did he say before going to war, first go back to your father's altar and deal with that altar?
Kumbe umaskini aliyokuwa nao Gideoni ulikuwa wa baba yake, haukuwa wa kwake.
The poverty that Gideon had, it was of his father. It was not his.
Kuna vitu watu leo wanavyo sio vya kwao, ni vya babu zao, ni vya mama zao, ni vya shangazi zao, ni vya mabibi wa mabibi.
The things that people have today, it is not theirs. It is of their grandfathers. It is of their mothers. It is of their aunties. It is of their great-grandmothers.
Leo kiburi kinakusumbua kwenye ndoa yako.
But today you have pride in your marriage.
Kuna wengi siku hizi wanasema mimi nimeachika.
And a lot of people say, I have been left.
Unaenda ukamuulize kwa nini umeachika mwanangu?
But when you ask them, why have you been left?
Ukimuuliza yule bwana atakwambia huyu ana kiburi sana, nikimuita huwa haitiki.
And when you ask that man, he's saying this girl is very prideful. When I call her, she doesn't respond.
Sasa nakaaje na ambaye haitiki?
How can I stay with a woman that doesn't respond?
Kumbe aina ya hiyo roho sio roho ya kwake.
Even the nature of the spirit, it is not the spirit.
Hiyo roho yake ilikuwa kwa mama yake, yaani hiyo ni madhabahu.
And that was the spirit of the mother. That was an altar.
Kumbe hiyo roho ilikuwa kwa shangazi yake, kumbe hiyo roho ilikuwa kwa bibi yake.
It was the spirit that auntie had. It was the spirit of the mother.
Na ndio maana Biblia inasema, Paulo anasema naijua imani ulionayo.
And that's what the Bible says. I know the faith that you have.
Hiyo imani ilikuwa kwa bibi yako Lois, hiyo ni madhabahu.
That faith was once with your mother. That was an altar.
Nikaiona kwa mama yako Eunike.
And I even saw it to your mother.
Yaani tabia ya bibi Lois ndio hiyo hiyo tabia ilikuwa kwa Eunike, na ndio hiyo hiyo tabia ilikuwa kwa nani?
It means the habit of your mother. It was the same habit. And the same habit appeared to Timothy.
Kwa Timotheo. Sasa Biblia inasema Paulo akamwambia, wewe Timotheo, hii madhabahu usiivunje, hii ichocheree.
Now the Bible says that. Then Paul said, you do not break this altar. Just keep it burning.
Kuna madhabahu za kuvunja, kuna madhabahu sio za kuvunja, kuna madhabahu zingine za kuchocherea.
There are certain altars to and there are certain altars that are not to be broken. There are certain altars that are to be kept on fire.
Kama unanielewa punga mkono namna.